Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa makala Zilizala Viwanjani, furaha sana kutangamana naye wakati huu, manake ni mwaka mpya, mwaka 2017, tarehe ni tarehe 2 Januari mwaka 2017. Mimi ni wako Hassan Jumaa. Naam, mtaongeza mbili manake ni mwaka mpya, au sio? Studioni basi sipo peke yangu, bali na mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai ambaye pia huandaa makala ya Umbea Radio Maisha, tuko mbele pamoja na pia babake Nora, man of tactics.
Nyota kumemetuka.
Mambo vipi bro?
Nashukuru, Happy New Year.
Happy New Year bro. Naona umevaa sare ya Harambee Stars.
Ni Kenya kufungua mwaka.
Hawako lakini AFCON mwaka 2017 bana.
Ni uchungu, unajua kwamba makala ya AFCON ndio haya tunafungua, tunaiangazia kwa kina. Na Kenya tulipigwa na timu ambayo haikufaa kutupiga nyumbani ugenini ikafuzu na kwenye kundi la kwanza. Kwa hivyo inasikitisha, lakini kuwakumbusha Kenya kwamba Mungu akipenda tukianza maandalizi mwaka huu tutafanya vizuri.
Ni habari zipi ambazo mmezipa kipaumbele pengine Radio Maisha leo spoti?
Tumekuwa tukiangazia labda mashindano ambayo yamekamilika vijana wasiozidi umri wa miaka 20 na baada ya kushinda wanafanya nini?
Mathare United ile.
AFC baada ya kumaliza nafasi ya pili wanaandaa kufanya nini? Na kisha baada hapo pia tumekuwa tukiangazia maandalizi ya michuano ya kombe taifa bingwa barani Afrika, AFCON.
AFCON.
Tunazo wiki mbili ama wiki moja kabla ya kung'oa nanga. Kwa hivyo ni maandalizi na matayarisho, na kisha kuna michuano ya ligi ya Premier imepigwa jana, inapigwa leo na kesho na kesho kutwa. Je, makocha wanasemaje? Maandalizi yakoje? Matarajio ya wachezaji na mashabiki yako wapi?
Mkangai, mwaka huu ni mwaka mpya bwana.
Naam.
Mwaka 2017. Kuna matarajio mengi bwana. Sijui leo pengine matarajio yako ni yapi? Kupata pengine mke wa pili? Ama labda hata huna hata huyo wa kwanza.
Wajua nifurahisha juzi akifanya kipindi Ali Kauleni, wajua mlikuwa amesafiri kwenda kwa harusi mwenzetu Abula, na imani kwamba amefungua njia, wajua kulikuwa na msongamano.
Kibwezi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiangalia dawati la michezo hapa hapa Standard, kila mtu angalau ana sasa amebaki watu wangapi?
Kina Robinson Okenye.
Makapera wawili hapa, Okenye na Wakisi. Na imani kwamba ndio wamebaki, lakini majaliwa labda mwaka huu ndio mwaka wao. Lakini matarajio hapo makubwa sana hapa kikazi, tuna imani kwamba atakuwa nafanya kazi zaidi ya ambayo tumefanya mwaka jana.
Bila shaka.
Tutaimarisha mapato na tazidi kutangamana. Kipindi cha kwanza cha mwaka matarajio yatakuwa makubwa kwa mtazamaji, atarajia mambo mengi sana ambayo hatukuyafanya labda mwaka jana. Mwaka huu tutafanya kwenye kipindi cha Zilizala hapa na pia kwenye Radio Maisha Danadana na mambo mengi tutakuwa tunafanya, na vile vile angalia masuala ya kifamilia ulivyosema, pia hii ni familia kubwa ya Standard, kwa hivyo watakuwa wanazidi kuipanua labda kutafuta wageni.
Mimi moja niliongeza wa pili mwaka jana.
Oh, Liam.
Liam.
Kwa hivyo nikawa umefunga.
Mbona bro bwana, mbona unaniamulia familia yangu sasa?
Unataka kujua tu, kutaka.
Ah, sijaamua kama nimefunga bwana. Ama umeongea na Eva akakwambia tu. Mpenzi mtazamaji, ndio utamu huo makala ya Zilizala Viwanjani. Hii leo tuna mengi, maanake kuna dimba la barani, kuna michuano inaendelea ligi ya Premier, ile ligi ya Uingereza, na Mkangai nitamuuliza baadaye, je, hii Arsenal maanake imezoea sana kumaliza katika nafasi ya 4 msimu huu, mambo yatakuwaje? Wamekuwa na msimu mzuri, wamekuwa na msururu wa matokeo bora. Je, mambo yatakuwa hivi ama kitumbua kitaingia mchanga? Ndio mada kuu hii leo, ligi ya Uingereza na dimba la AFCON ambalo linaandaliwa kule nchini Gabon. Mimi ni Hassan Juma, lakini kwanza taarifa kuu ambapo familia ya John Kameta inafahamika sana kote pwani kwa ukwasi wao katika michezo. Wametia fora katika uogeleaji na sebuleni, medali mbalimbali zimetapakaa kote, ishara ya ukwasi wao michezoni. Hii basi familia hiyo katika makala mapya ya Damu Kispoti. Ni John Kameta, mwenyekiti wa Ndondi nchini. Bado ana machungu baada ya kutojumuishwa katika kikosi cha Rio. Amesema timu yake ilisuasua nchini Brazil kutokana naye kutokuwepo. Kando na hayo, miaka ya awali alikuwa mchezaji soka enzi zake, kabla ya kugura hadi riadha ambapo alitia fora katika mbio za mita 400 huku pwani nzima ikisikia uzito wake. Kisha akavutiwa na magongo. Lakini ufukara ulimponza Kameta na familia yake, na akatalakiana na michezo huku akitafuta lishe. Ni jambo ambalo lilimkata maini na kuapa kwamba atakuza talanta mbalimbali.
Hata hivyo, ukuzaji huu wa talanta ulianzia kwa kifungua mimba wake Victor Kameta eneo la Mtopanga.
One day we were staying in Mtopanga and I found him trying to swim on the mattress. Then when I asked him, he really challenged me. He told me that if we had a swimming pool, I would become a swimming champion.
Actually, after my interview, I went to the pool. I saw other guys swimming, and it really fascinated me how they were diving halfway through the pool. And I was there, I couldn't swim. The only swimming I knew was from the beach, just having fun on Sundays. Yeah. So that was the first time I actually got interested.
Na kwa Victor anasema isingalikuwa wavyele wake, lo, michezoni hangelikuwepo ng'o.
My first training, I remember it was so bad. I was behind on everything. Guys were overlapping me. I even had to, like, I didn't finish my sets. I used to stop so that the others, because they were way ahead. Yeah, but that actually motivated me. I saw it as a challenge. I said one time, before I leave the school, I will be the best. And true to it, when I left the school, I was the best swimmer then.
I started nurturing their talents when they were pretty young, because I saw them having that desire to do sports.
Caroline Kameta ni mwogeleaji na kwa sasa atafuta chuo kikuu ng'ambo, japo kigezo kikubwa ni michezo.
My priority for the university I'm going to apply to is their sports, whereby I'm looking for universities that encourage sports, and this tends towards most American universities.
Kelvin bado hajaamua. Alianza katika uogeleaji, akachoka na kujitosa katika soka. Kwa sasa anavizia badminton na golf.
You shouldn't really focus on one sport. You should try various sports whenever you can. You should also keep your parents informed in anything you want to do, and they'll always be supporting you in everything.
Familia hii imeshikana kama gundi, na jambo moja linawapa msisimko. Jambo hilo ni michezo.
Urge generally the public, the parents, the schools, the school curriculum, to make it almost mandatory to have sports activities taken seriously, because I'm saying it is a very big industry. If we don't tap the talents of our kids, these are kids who go become thugs.
Let the children be who they are in terms of the talents which are given, sports, acting, whichever. It's God-given.
Hassan Jumaa,